Wasanii hawa ma DJ wa singeli sasa hivi wanaanza kuharibu vitu vingi vya serious. Yaani sasa hivi kuna huu mtindo, kikitoka kitu, yani mtu imetoka mziki fulani au biti fulani, linachukuliwa lile linachanganywa, linakuwa kama la singeli. Yaani mpaka kuna baadhi ya vitu tena vimekuwa vina ladha. Unakutana nyimbo tutaonana tena, ni ya kawaida, yani ukisikia unapata feeling nipo msibani. Lakini kuna watu wakupiga tu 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 tutaona tu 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 tu. Yaani mpaka unasema unatoka upo msibani tu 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 tutaonana tena. Yale maskini udongo na meza yani. Hadi kwenye taarifa ya habari, mfano kuna biti hili hapa. Hili safi safi. Hapa kila mtu anajua ni taarifa ya habari. Vitu serious. Watu wa singeli hawalioni hilo. Yaani wenyewe wanatamani taarifa ya habari ingesomwa kama singeli. Yaani taarifa ya habari tungekuwa tunaisoma hivi. Ai mama. Karibu mpenzi mtazamaji, kabla ya habari tupate muhutasari. Uko Kigoma, we kumlazi, habari imechelewa tena, kumlazi. Watu wawili waandamana huko Kigoma, waiomba serikali iwasaidie sana. Wakubwa kwa wadogo wanataka kusimama, yani wanaona nene. Nikiripoti kutoka Kigoma, mimi ni Joji Marato hapa we katika michezo na burudani. Swali la leo naomba kujua nani kati ya Simba au Yanga bingwa ni nani? Kati ya Simba au Yanga bingwa ni nani? Niwaambie, niwaeleze wanangu, niwaambie, niwaeleze, mtanipiga mpaka mniue, mi Simba siami. Wana Simba, piga makofi, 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 makofi. Nikisema ubaya unajibu ubwela. Ubaya, ubaya, ubaya.
Hii ni tabia malaya malaya.
Wananchi niwaambie, niwaeleze, wananchi niwaambie, niwaeleze, GSM ameshindikana apewe timu Ulaya. Huyo Dube ameshindikana apewe timu Ulaya. Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho, imba. Thank you.